أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأحييكن بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhana jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhana jalla jalalu kwa hii liqaa ambayo ni ya kheri, liqaa inayohudhuriwa na malaika, liqaa ambayo wenye kuhudhuria kwake wanaandikiwa rehma za Allah subhana jalla jalalu na wanaandikiwa baraka zake Allah subhana jalla jalalu, na wanazungukwa na malaika, na Allah subhana jalla jalalu anawataja katika kundi la malaika. Tunamuomba Allah subhana jalla jalalu aliyetukutanisha katika kikao hichi cha kheri atuandikie thawabu ya kikao hichi, tusamehe makosa yetu, atunyanyue daraja zetu na atuingize katika janna sisi pamoja na wazazi wetu na wote wale tunawapenda kwa ajili yake Allah subhana jalla jalalu. Kukutana katika vikao vya dini ni sunna ambayo ilikuwepo tangu zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitoka wanawake wakienda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamwambia, ya Rasulallah, qad wada'ta lirrijali majalis, ewe Mtume wa Allah, umewawekea wanaume vikao mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikaa na wanaume kila baada ya sala ya alfajiri, kila baada ya sala ya alfajiri anakaa nao, halafu yake anawapa dawa. Halafu yake ilikuwa kila baada ya muda yatakhayyaru lahum alwaqta almunasib, anawachagulia wakati wenye kunasibiana nao, yujalisuhum wa yaidhuhum, anakaa nao na anawapa mawaidha. Wanawake wakatoka wakenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamwambia, ya Rasulallah, umewawekea wanaume majalis, na sie wanawake tunataka majlisi ya ilmu, ili uwe unakuja kutupa mauidha na utuchagulie wakati maalum uwe unakuja kutupa mauidha na kutufundisha mambo ya dini. Fakhtara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lahunna yauma alithnaini, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawachagulia wanawake wale siku ya Jumatatu. Ikawa kila Jumatatu Bwana Mtume anakutana na wanawake anawapa mauidha. Na imesadifu siku yetu ya leo ya kukutana katika pahala hapa ni siku ya Jumatatu, siku ambayo aliichagua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya wanawake wa Kiansari na wanawake wa Kimuhajirin. Tunamuomba Allah subhana jalla jalalu atuandikie na thawabu za kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wanawake wanapoamua kuifuata dini, ndiyo dini inapata nguvu, na wanawake wakiacha dini, dini inadhoofika, inakuwa haina nguvu. Wanawake wanapoamua kuishughulikia dini, ndiyo dini inaweza kwenda mbele, na wanawake wanapoamua kutokuishughulikia dini, ndiyo dini inarudi nyuma. Ma nushahiduhu lyauma min alintikasati alakhlaqiyya, yale tunayoyaona kwa vijana leo hii katika tabia mbaya walizonazo, yale tunayoyaona kwa Waislamu leo hii yanayoendelea katika ufisadi na mengineyo, suul akhlaqi, tabia mbaya, fuhshun fil kalami, maneno mabaya, alafalu alsayia, matendo mabaya, alafkaru aldalla almudilla, fikra mbaya zilopotea na zenye kupoteza. Yote haya yanaweza kutibiwa Kama wanawake watajua thamani yao na wakajua ya kwamba wao wakishughulikia Uislamu, Uislamu utapata izza na maana. Na umma huu haujarudi nyuma isipokuwa baada ya watu kuwa wameacha wanawake, badala ya kuwafundisha dini wanawake, basi ikawa wanafundishwa mambo mengine, wakaachwa katika ujinga, na baadaye ikankalibu, ikageuka, badala ya kusoma dini ikawa wanashughulika na dunia na vilivyomo katika dunia. Hapa ilipofikia hali hii, ndiyo maana ikatokezea sasa kwamba mambo mengi katika jamii leo ya Kiislamu yanafisidika kwa sababu ya kukosekana kina mama ambao wanaweza kubadilisha hii jamii. Ala kulli hal, thamani ya mwanamke katika Uislamu ndiyo unwani ya liqa yetu ya leo, na tumeichagua unwani hii ili kila mmoja katika mwanamke bila shaka anajijua thamani yake, lakini aijue thamani yake katika Uislamu, na akijua thamani yake katika Uislamu na yeye afanye dauru yake katika Uislamu, aondoke ameacha athari ambayo atatajwa kwa athari hiyo kwa njia ya wema. Na mambo kama haya yako mengi, bali athari ya mwanamke na thamani ya mwanamke katika Uislamu ni kubwa sana. Tukianzia jambo la mwanzo kabisa lenye kujulisha thamani ya mwanamke katika Uislamu kwamba yeye ni mama. Wama adraki mal um, na nini chenye kujujulisha kuhusu mama? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yauman min al-ayami, siku moja alikuwa katoka pamoja na masahaba, wanatoka zao Madina wanakwenda zao Makka. Hata walipofika pahala fulani hivi panaitwa Abwa, baina ya Makka na Madina. Alipofika pale akawaambia masahaba, nisubirini. Wakamsubiri. Basi akatoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akenda pahala hivi, halafu yake akachukua muda mrefu hajarejea. Wakati ya shaka wale masahaba aliokuwa nao wakasema, twendeni tukamtazame Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wakatoka wakamfuata. Walipokwenda wakamkuta amekaa sehemu katika ardhi yualia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakashangaza masahaba, jambo gani la mliza Mtume? Wakaja mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wakamuuliza, jambo gani la kuuliza ya Rasulullah? Kulia kwako ni kulia kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hapa nilipo ndipo pahala kuna kaburi la mamangu, na nyinyi mwajua ya kwamba mamake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki aliyakuwa Bwana Mtume ana miaka mingapi? Ana miaka mitano tu, ana miaka mitano. Lakini kukaa kwake miaka mitano, yani muda mwingi hajalelewa na mamake. Miaka minne kalelewa na Halima Saadia, miaka miwili ya mwanzo, kisha miaka miwili mingine kalelewa na mamake mwaka mmoja tu, halafu yake mamake ikafa. Lakini imetosha kwamba Mtume anatoka zake Madina anakuja zake Makka, au anakwenda sehemu miongoni mwa sehemu, anatoka anakwenda kwanza kutembelea kaburi la mama yake kwa ajili ya kumzuru pamoja na kumwombea dua na mengineyo. Na kufika pale wamemkuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam analia akimkumbuka mamake. Ayu sharafin akbaru min hadha, utukufu gani ambao utakuwa ni mkubwa zaidi ya utukufu huu? Lau kwamba unatasawari leo kwamba lau kwamba mama yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa hai, basi ingelikuwa vipi mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mama yake? Halafu yake ukitazama, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka zangu nende zangu jihad fi sabilillah. Na watu wote wanajua ya kwamba malipo ya mtu anayekwenda kupigana jihadi fi sabilillah ni janna, ni pepo. Anayekwenda kupigana jihadi fi sabilillah malipo yake ni janna. Lakini alipokuja yule mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akamuuliza, akamwambia yule mtu akamwambia, nataka niende kupigana jihadi. Mtume akamuuliza, unaye mama? Akasema naam, ninaye mama. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, rudi kamhudumie mamako, jihadi yako wewe ipo katika kumhudumia mamako. Ukitazama hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama utaona ya kwamba anasema aljanna tahta aqdami lummahat, Kwamba pepo ipo chini ya nyayo za kina mama. Na binadamu leo tunafanya katika hii dunia yale tunayoyafanya, tunasali, tunafunga, tunatoa sadaka, tunatoa zaka, tunafanya khairati mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu twenzetu peponi, au sivyo? Kila mmoja anaitaka pepo, hakuna asiyetaka pepo. Wakutana na mlevi wamuuliza wataka pepo, wewe naye asema naitaka pepo na kalewa. Jitu ovu ukikutana nalo ukiliambia wataka pepo, na lenyewe nasema nataka pepo, na uovu wake. Sasa ambiwa mtu ya kwamba kheri yako wewe ipo chini ya nyayo ya mamako. Mtu mmoja alimchukua, alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, lau kwamba nitamchukua mamangu, halafu yake ni mbebe yule mama, halafu yake ni mbebe yule mama, nizunguke naye katika Ismaili taqaddamna, halafu yake ni mbebe huyu mama, halafu nizunguke naye katika Alkaaba. Shautu saba zile watu wanakwenda haji, shautu zile si kidogo, shautu kubwa. Halafu niende naye Safa na Marwa mara saba katika vilima viwili, halafu nifanye naye amali zote za hija, nifanye naye mpaka nimalize. Akamwambia, hivi unaona kwamba nitakuwa nimemlipa yule mama thamani ya ule umama wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hujalipa hata sehemu moja ile thamani ya umama wake. Manzila hii hawajapewa kina mama kwa sababu yeye ni mama peke yake. Manzila hii wamepewa kina mama kwa sababu mama huyu ni mama, lakini pia ni mwalimu wa mwanzo wa huyu mtoto, kwamba yeye ndiye analea jili ya Kiislamu, kwamba yeye ndiye atamshughulikia huyu mtoto atoke hali ya kuwa ni Muislamu, atoke hali ya kuwa ni mwema, kwa sababu yeye akiongoka basi na wengine wataongoka, na yeye mama akiwa ni mpotovu na wengine watapotea. Kwa kapandishwa hii thamani ili mwanamke apate kujijua thamani yake, kwamba yeye ni mama mlezi, analea jili ya Kiislamu. Na mimi nitakupeni kisa cha mwanamke mmoja anaitwa Rumaisa, kisa maarufa, na kirudia yule anayekijua kipate kukaa zaidi, asiyekijua akijue, na iwe ni tadhkira kwa nafsi zetu na wengine wote. Rumaisa Ummu Anas, Rumaisa al-Ansariya. Mwanamke huyu alikuwa ni adhimu na alikuwa ni mama kwa maana ya neno, na alikuwa akijua thamani ya umama wake na akijua kwamba dauru yake, kazi yake kubwa si kwamba kaitwa mama awe mama boshen, kaka zake ndani tu, kazi yake kuchati basi, la, awe ajua thamani yake ya kulea na mengineyo. Rumaisa al-Ansariya alipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza yeye amesilimu mwanzo, mumewe hajasilimu. Mumewe mzee Anas, mumewe mzee Malik hajasilimu kuingia katika Uislamu, lakini yeye kaingia katika Uislamu. Jambo la mwanzo. Jambo la pili, alipoingia Bwana Mtume Madina, watu wote wanampokea, tala albadru alaina min thaniyati alwada. Halafu yake kila mmoja anamletea Mtume zawadi, huyu anamletea asal, huyu anamletea kadha, huyu anamletea chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea zile zawadi. Yule mama akaja na mtoto wake mdogo anaitwa Anas ibn Malik, akamfikisha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kila mmoja amekukadimishia zawadi, mimi sina zawadi ya kukupa isipokuwa mtoto wangu huyu, nataka awe khadimu wako, awe ni mtumishi kwako, kazi yake kukuhudumia. Akachukuliwa Anas ibn Malik akahamia kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mtumishi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 10 na akijifunza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dauru ya pili, na hii ni dauru ya kila mama katika kumsomesha mtoto wake elimu ya dini. Leo tuna mushkila na watoto hawataki kusoma elimu ya dini, hawajijui wao, hawazijui nafsi zao, wala hawajui lile wanalotakiwa kufanya kwa Mola wao. Wengi katika vijana leo hii kusoma Qur'ani hawasomi. Si kwamba hawasomi vyuoni tu, lakini hawasomi hata wao wenyewe. Na hii inatokana na nini? Inatokana na malezi, kwamba mama Amekuwa yani anamkuza huyu mtoto, hajawahi kumuona mtoto wake mama ametenga time kwa ajili ya kusoma nini? Kusoma Qur'ani. Anamuona mama akiamka asubuhi ashughulikia kupika, ashughulikia kadha, kwenda huku na kule, akimaliza baada ya hapo hana time ya kusoma Qur'ani. Mtoto hajamuona mama hata siku moja amekaa anasoma Qur'ani. Unatarajia huyu mtoto atasoma Qur'ani? Haiwezekani. Hajamuona baba yake hata siku moja amekaa anasoma Qur'ani. Kisha lazima kujua ya kwamba Qur'ani sio upe wakati wa ziada. Maana kuna watu tabia yao mbaya, wanaipa Qur'ani wakati wa ziada. Nini wakati wa ziada? Anapokuwa hana kazi, hebu ngoja nisome Qur'ani, ndio anachukua Qur'ani anasoma, lakini kazi zake hawezi kuvunja kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Suu adab, hii ni adabu mbaya. Adabu nzuri ya Qur'ani, mtu awe na wakati wake maalum, kwamba mie bwana, baada ya sala alfajiri mpaka saa 12:30 huu ni wakati wangu wa kusoma Qur'ani. Kwa maana kama ana kazi zake za kuandaa kitu na kadha na kadha na kadha, basi anakuwa ameshaziandaa kabla, ataziandaa baadaye. Wakati wake ule wa kusoma Qur'ani unabaki ni wakati special kwa ajili ya Qur'ani. Sio tunaona watoto watakaokuwa wanamuona mama akiwa katika huu wema, katika hii salah, amekuwa katika thamani hii ya kusoma Qur'ani tena kwa wakati maalumu, basi hao watoto pia na wenyewe watatakayafu namna hii, hata kama ni baada hii, hata kama ni baada ya muda, watakuja, watakuwa, utawapitia wakati wa ujana kadha kadha, watapinda pinda kidogo, watarudi, lakini itafika wakati wameingia akili, miaka 25, miaka 30, 35, Mwenyezi Mungu awape umri watoto wote. Halafu yake atakumbuka kwamba mie bwana, mama yangu alikuwa akifanya kadha na kadha na kadha. Atajifahari kwako wewe kama mama uliyekuwa unajitambua, mama uliyepewa thamani na Qur'ani, mama uliyepewa thamani na Allah, mama uliyepewa thamani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na yeye atajifahari kwako wewe. Lakini mtu mwingine anaondoka hana alichoacha zaidi ya kuwa mama alikuwa fundi wa kupika, alikuwa fundi wa kwenda mbio, kuhudhuria vikao vyote vya harusi na mengineyo. Lakini mengine aliyokuwepo na mtoto anakuwa hivyo hivyo. Wayunshiu nashiu lfityanu minna min haithu qad awadahu abuhu, kijana anakuwa vile alivyolelewa na wazee wake. Ala kulli hal, hii ni maudhu, lakini tunachosema sisi, Rumaisa akamchukua yule mtoto akampeleka kwa Mtume, akawa ni khadimu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha mzee Malik ambaye ni mume wa Rumaisa akasema kwamba mie sitaki Uislamu, na akamwambia yule mama ambaye ni Rumaisa ya kwamba wewe unaniharibia watoto wangu. Kwa nini unaniharibia watoto wangu? Akasema kwa sababu wewe unawapeleka katika Uislamu na mie sijakubali Uislamu. Yule mama akasema la, bali mie nawatengeneza. Na hii ni dalili ya kwamba uharibifu mkubwa uliopo kwa vijana leo ni kwa sababu ya taksiri kubwa inayopatikana kwa kina mama. Hawajajua thamani yao, hawajajua kazi yao, hawajajua nini cha kufanya. Matokeo yake ndio yanatokea haya. Kina baba aghlabu yake wanakuwa wako nje, wamekwenda huku, wamekwenda huku, mara chache kuathirika watoto na kina baba. Ala kulli hal, yule mzee akamwambia Rumaisa, kama wewe hutaki kuacha mambo ya Uislamu wako, basi mie naondoka, mie naondoka zangu. Akamwambia ondoka. Akaondoka, amekwenda zake mbele kidogo, hajafika mbali, yule mzee kafa, na amekufa akiwa mshirikina. Habari ikamjia yule mama, akasikitika kwamba huyu mwanamume amekufa aliyekuwa ni mshirikina. Kisha ikapita muda, mwanamume mwingine wa kishirikina jina lake akiitwa Abu Talha al-Ansari. Abu Talha akaja kwa yule mama akamwambia, nataka nikuoe. Yule mama akamwekea sharti. Akamwekea sharti gani? Akamwambia, huwezi kunioa mimi mpaka uingie katika Uislamu. Ikawa kipimo chake ni nini? Kipimo chake ni Uislamu. Akatoka pale yule Abu Talha akaenda akafikiri, akarudi akamwambia, nitakupa dhahabu na fedha, nitakumiminia pesa hivi. Yule baba akamwambia, pesa zako si kitu, thamani kubwa ni thamani ya Uislamu. Na akamzidishia akamwambia, kama wewe utaslimu ukaingia katika Uislamu, basi mie mpaka pesa zako sizitaki, mahari yangu itakuwa ni Uislamu. Akatoka yule mama, Yule Abu Talha akaenda zake akafikiri, akarudi akamwambia nakubali kuingia katika Uislamu. Akamwita Anas ibn Malik mtoto wake, akamwambia ya Anas, khudh Aba Talha ila Rasulillah, mchukue huyu Abu Talha mpeleke kwa Rasul, kamwambia ya kwamba mamangu anasema nimuozeshe huyu, halafu yake mahari yake iwe ni Uislamu. Akawa ni mwanamke pekee katika Uislamu aliyeolewa na mahari yake ni Uislamu, Rumaisa al-Ansariya. Akaolewa mbele ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallama na mahari yake ikawa ni Uislamu. Leo njoo kwa mabinti wa Kiislamu ambao wamelelewa na kina mama wa Kiislamu, wanaolewa mahari zao kitu gani? Wachilia mambo ya mahari zao, sisi hatutaki kuingilia, lakini nani kwanza anaoa? Leo kumekuwa kuna ndoa za wasiokuwa Waislamu na Waislamu. Mwanamke wa Kiislamu, mwanamume si wa Kiislamu, wanakwenda wanafanyaje? Eti wanaoana na zinaitwa ni nini? Ni ndoa. Na unamkuta huyu mama wa Kiislamu anakwenda kwa yule mwanamume, anasema ndio tutafanyaje watoto wa siku hizi? Jiandae na wewe utakwenda pamoja naye katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Na mangapi yanasikilizikana? Halafu yake vipimo vya watu katika ndoa vimekuwa si salah, si wema. Si wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakayekujieni mnamridhia dini yake na tabia zake muozesheni. Watu imekuwa sio dini na tabia, wanatazama mambo yao mengine walioletewa na Ibilisi, imekuwa ndio vipimo vyao. Rumaisa al-Ansariya kipimo chake kilikuwa ni nini? Ni Uislamu. Hawa ndio kina mama waliojitambua. Na yote haya yanakuja kwa nini? Kwa sababu kuna mushkila wa kina mama kutokujitambua. Hawa watoto wanalelewa na nani? Nani anawapa ushauri? Nani anaoshughulikia? Maana kuna hao mahalo sambusa, mahalo chapati, mahalo nani hao? Balaa kubwa. Umefahamu? Yeye ndio mtu wa ushauri mkubwa, kadha wa kadha wa kadha wa kadha, bila kuwa kadha wa kadha wa kadha haiwi, bila kuwa kadha wa kadha wa kadha haiwi. Anapotezwa mtoto hivi hivi. Anapotezwa mtoto. Bali imefikia hadi katika maisha haya imekuwa mzazi kama kwamba anamuuza ule mtoto wake. Kama kwamba anamuuza ule mtoto wake. Hajui kwamba yale ni masuhulia amepewa na nani? Amepewa na Allah subhanahu jalla jalalu. Khalafu yake ataulizwa alimlea vipi, alikuwa vipi. Yote hii kwa sababu gani tunasema? Kwa sababu inatakiwa mama ajue thamani yake yeye kama mama wa Kiislamu, ajue ametangulizwa katika sharia, sio kwa sababu nyingine, kwa sababu yeye analo jukumu la kuandaa jili la Uislamu. Al-ummu madrasatun, mama ni chuo. Yule mama Rumaisa al-Ansariya akaolewa na Abu Talha. Baada ya kuolewa na Abu Talha, siku moja baada ya muda kupita wakapata mtoto. Almuhimu akapata mtoto, na ikawa yule Abu Talha hana mtoto isipokuwa huyo. Basi ikawa akimpenda sana yule mtoto wake, akimpenda kweli kweli mwanawe, na kila anapokwenda anakwenda naye. Akienda mtoto amekuwa mkubwa kidogo, anakwenda anaweza kutembea maana yake. Basi siku moja walipokuwa wamekaa, yule mtoto kapata maradhi, kapata homa. Abu Talha yuko zake kazini, anarudi anamkuta mtoto yuko taabani. Basi vile mapenzi yake ikawa anakwenda kule kazini, hakai, anakuja anamtazama mtoto wake, halafu anarudi kazini. Akifika kule hakai tena, anarudi. Ikaja mpaka wakati yule mtoto, wakati Abu Talha ametoka, yule mtoto akaaga dunia, akafariki. Rumaisa al-Ansari akaona ile hali na akaona Abu Talha anaweza akaingiwa na huzuni kubwa sana. Atafanyeje? Mwanamke mwenye imani, mama mwenye kujijua thamani yake. Akamchukua yule mtoto akamfunika, halafu akawaambia watu wa nyumba, si ruhusa kwa mtu yoyote kumpa habari ya Abu Talha za msiba huu mpaka nimpe mwenyewe. Halafu yake akajipamba vile inavyotakiwa kujipamba. Halafu yake alipokuja Abu Talha akauliza, yuko wapi mtoto wangu? Akamwambia ametulia sasa hivi. Abu Talha aliposikia hivyo ikamjia hamu ya kwamba huyu mtoto amepata nini? Amepata nafuu. Hakwenda kumtazama, akaingia zake ndani na mkewe na wakakutana siku hiyo. Hata ilipofika alfajiri, mwanamke akamwambia mumewe, akamwambia Aba Talha, Nataka nikuulize swala. Akamwambia niulize. Na wakati wa Abu Talha akishakuwa Muislamu. Akamwambia lau kwamba akija mtu akakupa amana we, akakwambia hii hapa amana yangu, ikakaa kwako muda unaichunga unaitazama uzuri kabisa, halafu ikaja time akaja akakwambia naomba amana yangu, utakasirika we? Abu Talha akasema kwa nini nikasirike? Kitu si changu, au sivyo? Kwa nini nikasirike? Mwenyewe kaja kukichukua anamgea anampa. Akamwambia basi hesabia ujira wako kwa nani? Kwa Allah subhanahu jalla jalalu. Amana ya mtoto ulikuwa umepewa isharudi kwake. Abu Talha akabadilika, akaona oh, imekuwaje mambo haya? Akamwambia kwa nini hujaniambia tangu wakati ule? Akakasirika sana Abu Talha, akatoka akaenda akasema, mie kitendo hichi nakwenda kumshtakia nani? Nakwenda kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda zake kwa Mtume. Alipokwenda zake kwa Mtume, Mtume akasikiliza kile kisa kilichokuja kutoka kwa Abu Talha. Mtume akafurahikiwa na kitendo cha Rumaisa. Halafu akamwambia, akawaombea dua, akasema barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu akubarikini katika usiku wenu. Wanasema wasemaji ya kwamba kutokana na usiku ule basi alizaliwa mtoto, na kutokana na mtoto yule, yani wajukuu wa Abu Talha na Rumaisa al-Ansaria walikuwa 10, na wote walikuwa ni katika waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wajukuu waliotokana na huyu mtoto aliozaliwa usiku ule aliombewa dua na Mtume walikuwa 10, na wote wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani watu wema, hawana shaka katika wema wao. Hii fadhila gani? Ni fadhila ya mama mwenye kujitambua. Sasa unapoambiwa kwamba mwanamke kapewa thamani, na thamani yenyewe ya kwanza ni kwamba amefanywa kuwa ni mama na ametangulizwa katika Uislamu. Kama nyinyi mnavyojua, na najua hadithi mmehifadhi ya kwamba alikuja mtu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ni nani katika watu wana haki ya kufanyiwa wema zaidi katika watu wangu? Mtume akamwambia nini? Ummuk, kwanza mamako, sivyo? Halafu akamuuliza thumma man, mara ya pili akasema ummuk, mara ya pili. Kisha nani? Thumma man, kisha nani? Akaambiwa tena ummuka, mara ya tatu. Mara ya tatu ndo akatajwa kina Hamisi tena, abuka, babako. Sasa hizi mara tatu hizi zimekuja, si kwamba zimekuja tu kwa sababu zimekuja tu, la. Kila sharafu inakuja na taklifu, kila sharafu, kila utukufu unakuja na taklifu, yani kuna malazimisho ndani yake. Weangalia katika Qur'ani, wanawake bora kabisa ni kina nani katika Qur'ani waliotajwa? Wanawake bora waliotajwa katika Qur'ani ni mama wa nani? Wa waumini. Au si ambiwa kwamba mtume ni bora kuliko waumini wote na wakeze ni nani? Mama zenu, au sivyo? Kwa hiyo wao ndio bora, lakini huu bora huu haujawajia bure tu, eti kwa sababu yeye ni bora ndio abaki bure. Wameambiwa mkifanya makosa adhabu yenu itakuwa mara mbili, na mkifanya ujira adhabu yenu itakuwa mara mbili. Kwa kama mwanamke amepewa thamani katika Uislamu ya mama, basi ajijue ya kwamba pia na taklifu yake pia ni kubwa. Kama asipofanya kwa mujibu wa taklifu aliopewa na sheria ya Uislamu, maana yake na yeye siku ya Kiyama atakuwa na masuhulia makubwa. Kwa hivyo ajitahidi katika hili. Kisha katika thamani ya mwanamke, wao ni sababu ya kuendelea kwa dawa. Wanawake ni sababu ya kuendelea kwa dawa ya Kiislamu. Dawa ambayo haijapewa nguvu na wanawake, dawa hiyo itakwenda kuwa ni fashila, itafeli. Na ili dawa iendelee mbele, ni lazima wanawake wawe mbele katika dawa, wajitahidi wao kufanya tansikati mbalimbali katika dawa, wawe na vikao vyao katika dawa. Na ukitaka tutakupigia mifano zaidi ya mmoja. Mfano wa kwanza, tuanze mifano ya mitume. Katika mitume ambao walijitahidi katika dawa, yuko mtume mmoja anaitwa nani? Nuhu alayhi salam. Nyote mnajua Nuhu amelingania miaka mingapi? Miaka mingapi Saidina Nuhu amelingania? 950, au sivyo? Mwenyezi Mungu ametaja kwamba ni miaka 1000 isipokuwa miaka 50. Sasa miaka 950 Nuhu amelingania.
Lakini Allah mtukufu anasemaje? Wama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nuhu isipokuwa watu wachache. Maulama wa tafsiri wanasema watu wachache waliotajwa hapa ni watu ambao hawafiki, yani hawazidi watu 80. Tasawar, wewe fikiria kwamba mtu anafanya dawa tena mtume anashushiwa wahai na mengineyo kwa muda wa miaka 950, halafu yake hakuna wanaoamini isipokuwa watu hawazidi 80. Wagawe kwamba kila mwaka mmoja huenda alikuwa hapati mtu. Sababu yake kubwa ni sababu yake kubwa ya kwanza kwamba miongoni mwa watu walikuwa wakimpiga vita walikuwa ni nani? Mkewe. Mkewe hakumpa nguvu, mkewe hakumpa sanad. Kwa kuwa hakupewa nguvu na mkewe, ikawa ni tabu kubwa sana watu kumwamini. Ikawa yeye akiingia katika pahala kutoa dawa, anawaambia mpaka watu wanakaribia kuamini, akitoka anaingia mkewe, anawaambia mnamwamini yule? Ha, yule bwana mimi ndo nalala naye hapa, nakwambia ni muongo yule. Nani atamsadiki? Hakuna anayemsadiki. Ikawa mushkila mkubwa. Kwa hivyo Saidina Nuhu mpaka anafariki alayhi salam hakuweza kupata watu wengi, hakuweza kupata watu wengi. Lakini tazama Saidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miaka mingapi yeye ya dawa? Miaka ya dawa hasa ni miaka mingapi? 23 tu. Lakini nyuma yake walikuwepo wanawake ambao wamesimamia dawa, ukianzia na Bibi Khadija. Walikuwepo wanawake waliosimamia dawa ukianzia na Bibi Khadija. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakumbuka mawaqifu za Bibi Khadija ambazo ni wa mawaqifu musharifa zenye kumpa utukufu. Bali Allah subhanahu jalla jalalu katika hadithi ambayo imepokewa, alitumwa Jibril kutoka kwa Allah, akaja akiwa pamoja na funguo au na kitu, akamuonesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akamuuliza jambo gani? Akamwambia mbashirie Khadija kwamba yeye atapata janna katika pepo isiyokuwa na fujo wala na chochote ndani yake, kwa maana amefanya jambo kubwa katika dawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikiri ya kwamba hakuna mwaka ambao alipata tabu kama mwaka aliokufa Khadija na ammi yake. Ule mwaka ukaitwa Amul Huzni. Mwaka ule baada ya kufa Bibi Khadija ambaye alikuwa ni sanadi kwake, hakuna mtu mmoja wa Maka alislimu mwaka mzima. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akauita Amul Huzni. Na Bibi Khadija wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata hamu na ghamu za nafsi na matatizo mbalimbali, akija anakuta kwamba ndani yake kuna rahma, kuna sakina, kuna utulivu na mfano wa haya. Ndio maana dawa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaenea na ikaenda mbele. Zaidi ya hayo, wale walokuja baada ya Bibi Khadija pia wakawa na dauru kubwa. Dauru gani? Hasa katika kueneza elimu ya dini. Ikawa Mtume anawafundisha wakeze na wakeze wanawafundisha watu wengine na hasa wanawake. Lakini leo njoo katika kuwatazama wengi katika wanawake, nini dauru yao katika jamii? Je, wanajifahamu kwamba wao ndio sababu ya dawa kwenda mbele? Bali ukitaka wewe njoo mpaka katika masahaba. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanajitahidi butulat, lakini pamoja na haya walikuwepo masahaba ambao kwa sababu yao ndio ilikuwa masahaba wa kike, kwa sababu yao mawakifu zao ilikuwa ni sababu kubwa sana ya kuendelea kwa Uislamu. Mnao mfano nyie wa nani? Wa mama yake Ammar ibn Yasir radhiyallahu anha, ndio mwanamke wa mwanzo kufa kwa kutetea nini? Uislamu. Bali ndio mtu wa mwanzo kufa kwa kutetea Uislamu. Mtu wa mwanzo kufa kwa kutetea Uislamu mwanamke. Na kutokana naye amelelewa Ammar ibn Yasir, na anajulikana Ammar ibn Yasir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpigia mfano wa haki. Anasema kwamba Ammar iko pamoja na haki na haki iko pamoja na Ammar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpigia mfano Ammar, anasema ukiona kundi limekwenda huku na kundi limekaa huku, fuata kundi ambalo ndani yake yuko Ammar ibn Yasir. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya malezi ya mama yule ambaye ni mama wa Kiislamu.
Kutokana na maukifu yake katika dawa, ndio dawa imeendelea, ndio dawa imekwenda mbele. Bila hivyo haiwezekani. Haya, ukitazama katika vita vya Uhud, utaona miongoni mwa watu waliokuwa wakimtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanamke. Hata alikuwa amekamata panga yake anapigana, panga kubwa inamshinda hata nguvu, na anapambana na anamtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na maukifu hizi za kishujaa ndio ambazo zimesababisha dawa ya Uislamu iende mbele. Bali ukitazama kila zama zinapokuja, yani si naweza kutajieni hata maulama waliopo leo, yani au maulama wa zamani au maulama waliopo leo, umefahamu, wengi katika hao utaona nyuma yao kwanza kuna wanawake waliokuwa tayari wamejitolea kwa ajili ya dawa. Wangapi katika wanachuoni wewe unasikia kwamba wamehifadhishwa Qur'ani na mama zao nyumbani? Wangapi katika wanachuoni unasikia kwamba sababu ya kuendelea kwao walikuwa ni mama zao? Je, ni mfano leo ukiangalia katika maulama wakubwa walioko duniani leo, Sheikh Ahmed Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ambaye ni mufti mkuu wa Omani sasa hivi, kazaliwa Zanzibar. Miongoni mwa sababu za yeye kuendelea alikuwa ni mama yake. Mama yake akimfundisha nyumbani, baba yake anashughulika na mashamba na kuzunguka na hivi, mtu aliyekuwa akimfundisha na akimkazia na akifanya kadha, mama yake. Na mama yake hajafa mbali, kafa juzi kati tu hapa, kama ni mwaka jana au mwaka juzi, mwaka jana. Kwa hivyo wanawake wakiamua kweli kwa ajili ya dawa, wakafanya mambo kwa ajili ya dawa, basi mambo mengi yatafunguka na watu wengi watasuluhika. Na sehemu nyingi sana sisi tumeziona kwamba pale panapokuwa kuna haraka ya kina mama iliyokuwa madhubuti yenye kusimama, basi utaona mambo mengi yanakaa sawa. Sehemu ngapi sisi tumepita tumeona kuna umoja, sijui umoja, sijui akina mama wanafanya maskuli, wanafanya maspitali, wanafanya kadha, pale wanapohisi ya kwamba kuna mambo kadha wa kadha yanatokezea na wanahitajia. Leo wanawake wanaweza kawa wanahitajia sehemu ambayo wanaweza wakatibiwa wao na wanawake wenzao 100 kwa 100, au sivyo? Nani ambao watasimamia mambo haya? Watu wanaweza kusimamia mambo haya ni wanawake wenyewe, na wanaweza kufanya kwa kuna azma, wanaweza kufanya, lakini wawe tayari kujitoa, waache yale mambo yao ya kikikiki, ya uhasadi uhasadi, umbea umbea, ufitini ufitini, yale waweke pembeni yale, wafanye mambo lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu jalla jalalu, na kila mmoja ajiwekee hisba ya kwamba mie nafanya hivi, kama sijatumia mie atatumia nani? Mtoto wangu. Kama hajatumia mtoto wangu atatumia Waislamu, sio mushkila. Lakini wewe uweke ajira yako kwa ajili ya Allah subhanahu jalla jalalu. Wangapi katika wanawake wamefanya amali jalila, amali kubwa kubwa? Ukitazama leo unasema ni thawabu ngapi alizonazo mwanamke huyu kwa ajili ya Allah subhanahu jalla jalalu. Wanawake leo wanahitajia katika mambo ya maasaa, katika mambo maasaa ambayo tumekutana nayo sehemu nyingi, yani au yanatujia, wanahitajia kufundishwa mambo yanahusiana na wao. Nani anaweza akafundisha vizuri zaidi kama si wanawake wenyewe? Mtu mmoja hapa juzi kati akanitumia message hapa, kaoa pahala fulani, sitaki nipataje, sije nikaambiwa nimewataja watu bure. Mzee nikaoa pahala fulani hivi. Basi alipokwisha kuoa rafiki yangu maana yake na nilikwenda naye kwenye ndoa. Basi baada ya siku mbili tatu alitumia nabii Hamisi anzisha darsa katika WhatsApp. Darsa za nini? Za mambo ya wanawake. Nikamwambia la, si mwanamke sijui mambo yao. Akanambia la, lazima uanzishe. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia la, mimi sianzishi. Nikamwambia ngoja nitakutafutia mwanamke wataanzisha. Tukakaa muda, na mimi nimezongwa na mambo sijamtafutia. Halafu yake akanifuata tena, nikamuuliza una jambo gani wewe? Mbona kabla hujaniambia? Akanambia nimemuoa huyu mwanamke binti wa miaka 17, 18. Nimegundua kwamba hana anachojua katika mambo yoyote yanayohusiana na mambo yake ya kike. Halafu yake kubwa zaidi ya ile kwamba yeye anawafuata wakubwa wake, makalo zake, manani wake, mfahamu ndio anawafuata. Lakini nimegundua kwamba hata hao makalo zake walipokuja na maamati zake na mama zake na bibi zake na shangazi zake, wote hawa Kila unayemuuliza hivi mambo yake anayachanganya, hajui alianzia wapi, hajui linaishia wapi. Kila mmoja anahadithia vile alivyomsikia bibi yake, na yule bibi yake alimsikia shangazi yake, na shangazi alimsikia mama yake mkubwa. Ndio mambo yanavyokwenda hivyo. Leo kuna vyuo vya Kiislamu vya wanawake, kuna vyuo vya Kiislamu vya wanawake. Wanawake wanakwenda wanasoma na wanatoka hali ya kuwa wamesoma vizuri, wanaweza wakaja wakawa ni katika mujtama, wakakaa katika jamii, wakaweza kufundisha mambo kwa mujibu wa sharia. Mara moja niko zangu Omani, mtu mmoja mwanamke mzazi wa mmoja wa wanafunzi wetu ananiambia, Hamisi, tunataka kuna mama anatoka Eda. Naambia vizuri, mtoeni, kwani kuna mushkila gani? Ashatoka atoke. Asema bwana, hapa nimekuta mie kwamba akitoka Eda hapa inatakiwa vitu vyo kwanza, nguo zote alizokuwa akizivaa wakati wa Eda asizirudie tena, anaivaa mara moja, mara ya pili asirudie. Nikasema mashaallah, tajiri huyo. Ikiwa muda wote huo atakaokaa miezi 4 na siku 10, au sivyo? Muda wote huo kila siku anabadilisha nguo, na wanawake wanavaa nguo tatu kwa siku, asubuhi yake, jioni yake, usiku yake. Halafu kila siku abadilishe kwa muda wa miezi 4 na siku 10, mashaallah. Akasema al-adha wal amar, kubwa zaidi ya hilo, siku anayotoka inabidi msafishe nyumba nzima, hata makochi mbadilishe vile nini zake. Ambia yani, sema kwa nini watu wanajitia mashaka namna hii? Kwa nini watu wanajitia mashaka namna hii? Kujitia mashaka namna hii kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kukosa ilmu. Dini wanaifanya kuwa ngumu, lakini utamfahamisha vipi apate kukufahamu? Kwa sababu haya mambo yapo katika mujtama wa wanawake, sio wanaume huko, sijui vipi wanaume na mambo yao, lakini hatuwezi kujua mambo yanaendelea sana huko. Kabla ayyam, mtu mmoja ananiambia, nilikuwa nikiongelea baadhi ya masala nilipokuwa zangu Unguja, ananiambia sasa hivi imekuja bida kwamba hata katika maholi wanawake wakienda wanaugawa wadhifa sasa hivi wanaume. Zamani kupiga kelele mchukua kamera tu ndo mwanaume, eh? Sasa hivi la, hata wagawa wadhifa wanaume. Yote haya yanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu wanawake wamekuwa wako nyuma katika mambo ya dawa. Sawa, maukifu zao katika dawa ni muhimu, maukifu zao katika dawa ni muhimu. Kwa hivyo miongoni mwa thamani ambayo anayo mwanamke katika dawa kwamba wao ni sababu ya kuendelea kwa dawa. Kwa hivyo kila mwanamke ajijue kwamba thamani yake itakuwa kubwa zaidi kama kweli atasimamia ile dawa ambayo imewekwa na Uislamu, na kwa ajili hiyo atapata kulienzi jina lake na kulibakisha jina lake. Na mwanamke katika Uislamu ni malkia. Mwanamke katika Uislamu ni malkia. Kila mmoja ajijue hivyo kwamba yeye katika Uislamu ni malkia, na ndiyo maana Uislamu umemwekea mambo mengi ambayo yanafanya ahifadhike ule umalkia wake. Alikuja mtu mmoja kwa mtu akamwambia, kafiri manake mtu si Muislamu. Alikuja akamwambia Muislamu, akamwambia nyie bwana, nyie vipi bwana, nyie Waislamu nyie hamna akili. Akamwambia kwa nini hatuna akili? Akamwambia nyie mnauziwa mbuzi kwenye gunia, wewe unakwenda unaposa mwanamke hujamuona wala hujafanya kadha wala hujafanya kadha, wala hujakaa naye wala hujatesti kama anaweza kupata mimba au hawezi, Halafu yake nyie mnaoa tu, unauziwa mbuzi kwenye gunia, hamna akili nyie. Ingelikuwa mimi hata sijui ningejibu nini. Lakini yule bwana yule alikuwa na akili yule, akamwambia sikiliza, uzuri hivyo umesema, lakini mimi nakuuliza swala, we umekwenda pahala, we umekuta pahala kuna pipi mbili, unajua pipi eh? Pipi mbili, halafu moja imefunguliwa kile kikaratasi chake imewekwa, imepigwa na mavumbi na kadha na kadha, na moja imefungwa ile vizuri, haipigwi na mavumbi wala kadha. Utachagua ipi we? Akasema nitachagua ile iliyofungwa. Akamwambia ndio maana Waislamu wanachagua yule aliyohifadhika hivyo, hawachagui mavumbi mavumbi. Wewe mushkila wako kwamba ni mchafu, kwa hiyo unataka kuchukua kilicho kichafu mwenzake, kwa sababu nzi hatui isipokuwa kwenye kidonda, au sivyo? Sasa mwanamke ni malkia katika Uislamu, amehifadhiwa. Ndio maana unaambiwa mwanamke akiwa mtoto yuko nyuma, yuko chini ya familia yake.
Baba yake, kaka yake, ami yake wanamtazama. Na hatoki kwenye haya masuhulia isipokuwa kwa mambo shuruti zimewekwa. Kwanza yeye mwenyewe aridhie. Jambo la pili, watu washuhudie kwamba bwana, masuhulia yametoka sasa hivi, yamehama kutoka hapa yanahamia hapa. Kisha apewe na zawadi, kwa sababu malkia huwezi kumtoa tu nyumbani bure bure. Apewe na zawadi ya kutoka kwake nyumbani kuhamia kwako. Zaidi ya hayo pia ipatikane na yule msimamizi na yeye akubali. Msimamizi na yeye akubali kumtoa huyu aliyokuwa katika msimamizi wake ampeleke kwa msimamizi mwingine. Sharti zimewekwa, mambo yawe kwa udhuhu, yawe kwa wazi. Halafu anahama kutoka kwenye kasri ya kwanza anakwenda zake kwenye kasri ya pili. Akifika huku pia ana nini? Na anaambiwa mwanamke huyu asisafiri masafa ya kupita siku moja na mbili, lazima awe na mlinzi, awe na bodyguard. Mwanamke wa Kiislamu si mwanamke wa hovyo hovyo wa kutembea mabarabarani na kutasaka, lau kwamba watu wanaotaka Uislamu. Si mwanamke wa kuhangaika mabarabarani. Na amelazimishwa, hata kama atatoka kwenye nyumba hii ya pili aliyohamia akarudi zake nyumbani, wamelazimishwa watu wa nyumbani wamtazame kaka yake, mjomba wake, lazima awepo chini ya mtu. Kwa nini? Sio kwamba amewekwa amevunjwa ule uhuru wake, hasha wakala, uhuru wake anao, lakini yeye ni malkia, lazima awe na bodyguard nyuma, daima wa kumtetea, daima wa kumsaidia, na yeyote yule atakayejaribu kusogea akutane na ukuta kabla hajafika kwa malkia. Lakini angalia leo mabanati hawa ambao wasijijua ile thamani waliowekewa na Uislamu, wanachezewa, wanachafuliwa, wanafanya hivi, akitoka hapa anaanza kulalamika na tabia. Ndio hao unawakuta bajiani wanahangaika, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu tayari mwenyewe alishajishusha ile thamani yake ambayo amewekewa na Uislamu. Zaidi ya hayo, Uislamu umemwekea kanuni mwanamke. So kila mmoja tu anaweza akaja akafika anampa mkono, au sivyo? Si kila mmoja tu, wako watu maalum wamewekwa na wamechaguliwa kwa inaya, kwa uangalizi wa hali ya juu, kwamba we nani we, ami baba yake, aya we mpe mkono. Na we nani we ami yake, aya we mpe mkono. Na we nani, na mie mtoto wake, na we mpe mkono. Na we nani, na we kaka yake, na we mpe mkono. Na we nani, mie bin ami, na tusamehe kidogo, kaa pembeni bin ami. Bin ami, subiri kwanza, subiri. Mie bin ami yake hapa kabisa. Ni kweli, lakini huyu bwana wewe bado, rudi, rudi, rudi. Anarudisha zake. Na wewe nani? Na mimi mwalimu wake, mimi ndo nafundisha Qur'ani. Na bwana wewe mwalimu wake ndio, lakini bado kaa pembeni. Uislamu unamtazama huyu mwanamke ni thamani, ni lulu, kwa sababu akiharibika yeye tu kuna umma unakuja kuharibika. Katika mambo yanayotutia masikitiko sasa hivi na yanayotia huzuni ni hizi ndoa ambazo sasa hivi zinaendelea, watu wanapeana. Ndoa gani? Ndoa za mikeka. Watu wanachafuana huko, wakishachafuana ndio wanakwenda kuoana. Mwanamke anavunjiwa heshima yake, akishavunjiwa heshima yake, akishaondosha thamani yake, ndio anakwenda anafanyeje? Anaolewa. Haya mambo ni haramu, hayafai. Haya mambo ni haramu, hayafai, lakini watu wanafanya. Sababu yake nini? Sababu yake ya kwanza ni kwa sababu ya kutokujua thamani ya huyu mwanamke. Mwanamke mwenyewe hajijui thamani yake, hajijui kama yeye ni tunu, kama yeye ni jauhara, kalindwa na Uislamu. Anaambiwa mwanamke, akaja mtu akamchezea tu, haramu kwake kumuoa tena, kwa sababu nyumba yao haiwezi kukalika, na kapewa uhuru kamili mwanamke. Lakini kwa kutokujua au kwa kudanganywa au kwa kutojifahamu, anajikuta mwanamke anaingia katika hizo shabakati, anaingia katika hizo nyavu. Halafu baadaye anatoka mtu mwanamme, si tusijua kitu, anafanyeje? Anasema ya nitakupeleka polisi, ya utamuua. Yani kisha muharibu. Baada ya kumuharibu unachukua na zawadi unampa kwamba hongera kwa kumharibu huyu binti, sasa zawadi yake mchukue kabisa we. Akili hizo Allahu a'lam, sijui akili za nani hizi watu wamewapa. Akishapewa yule anasema ala, kumbe ukiharibu unapewa. Basi utaona anavyomtia adhabu yule mwanamke.
Na ndoa ngapi za namna hii hazidumu? Kudumu kwake ni kuchache sana, na hata zikidumu basi zitadumu kwa mashaka na matatizo makubwa. Na mashaka yake kwamba kila mmoja atakuwa anafanya lake. Mwanamume anatokea kulia, mwanamke anatokea kushoto. Huyu akisema anamwambia na huyu anasema, huyu akija juu na huyu anakuja juu. Sababu yake kubwa ni nini? Sababu yake kubwa ni haya. Kwa miongoni mwa thamani ya mwanamke, Uislamu umemwekea hizi sharti za kumlinda na kumhifadhi ili asije akachafuliwa, asije akachezewa. Kwa hivyo mwanamke ajijue thamani yake, lakini pia watu wafahamishane hizi thamani kwamba Uislamu unamjali huyu mwanamke na unamwenzi. Halafu yake pia katika thamani ambayo, dakika ngapi tunamaliza? Tumepangiwa mpaka dakika ngapi jamani? Wenye kujua mpaka 12 kamili au? Na inawezekana kuna wengine wanatoka mbali, au sio? Na basi inshallah na dakika 55 namalizia tu kipengele cha mwisho. Lakini vizuri, nasikia kesho kuna darasa, au sivyo? Kama kesho kuna darasa vizuri watu wakaja kwa on time ili time ipate kutosha. Ala kulli hal, kadhaya ambazo kisha katika thamani ya mwanamke Uislamu ulioiweka na unaojulisha kwamba mwanamke ni mwenye thamani katika Uislamu, utaona kwamba katika Qur'ani wametajwa wanawake, bali wamewekewa wanawake sura kamili inayohusiana na wao. Lakini pia wametajwa wanawake katika Qur'ani, lakini pia zimetajwa kadhaya zinazohusiana na wanawake katika Qur'ani. Na hii ni thamani wa ayu thamani. Qur'ani ambacho kitabu cha milele, ikawa ndani yake kuna kadhia zinazohusu wanawake. Bila shaka si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na mtu atajua thamani yake katika hili kama atatazama vizuri zile kadhia zilizotajwa. Kadhia zote zilizotajwa katika Qur'ani utaona ni kadhia zinazohusiana na haki za wanawake katika mambo mbalimbali ya maisha ya kijamii, ya kielimu, ya kiafya na mambo mengine mengi ambayo ndani ya Qur'ani yametajwa. Sawa, katika kumpa yule mwanamke haki zake na kumweka katika makana yake, katika cheo chake. Sitaki niyaingie, lakini lile ambalo naliwekea tanbihi, unaweza ukaona leo, tazama Uislamu ulivyonyanyua cheo cha mwanamke na tazama ulimwengu wa leo unavyoshusha cheo cha mwanamke. Leo kukiwa kuna mambo ya madisko leo utasikia wanawake kiingilio bure, wanaume ndio watalipia. Maana yake nini? Maana yake wanawake wamefanywa kwamba ni chombo cha kuvuta watu tu, hakuna kingine. Ni chombo cha kuchezea, ukimaliza anaachwa hapo, watu wanastarehe, wakimaliza anaondoka zake. Ndio maana yake. Tazama leo matangazo ya sabuni, matangazo sijui ya nini, yote utakuta ndani yake kuna nani? Kuna wanawake. Sababu yake nini? Sababu yake ni kwamba wanawake wanashusha thamani. Yeye anajiona kwamba ndio hadhi, lakini hakuna hadhi moja, kwamba yeye ndio biashara ya matangazo. Mushkila. Haya, ukitazama leo, angalia katika hata maofisi ukienda, masekretari, sijui wale, sio wale wanaopanda madege, ukitazama wale wahudumiaji mle ndani, almuhimu kwamba amefanywa mwanamke ni tools, ni kama kitu tu chenye kuweza kununuliwa na kuwekwa. Yaani unaweza ukasema kwamba ni utumwa umerudishwa kwa namna nyingine tena, lakini kwa namna ambayo imewekewa kanuni, umefahamu, na mtu analipwa mshahara kidogo na mfano wa haya, lakini asili yake si hivi. Uislamu umenyanyua cheo cha mwanamke, unatambua thamani yake. Na haya ndio maana unaona katika Qur'ani mwanamke ametajwa kwa kila aina ya ihtirami. Hata baadhi ya maulama wanasema, kwa nini wanawake hawatajwi majina ndani ya Qur'ani? Kwa nini wanawake hawatajwi majina ndani ya Qur'ani? Isipokuwa wakatajwa mtu mmoja tu, sijui Mariam, umefahamu, na wengine hawajatajwa isipokuwa mraati fulana, mraati fulani. Kwa nini? Wanasema ile ni kwa kuhifadhi heshima yake, kwa kuhifadhi heshima yake, kwamba mwanamke ana heshima yake. Ajabu leo unaweza ukakuta katika wale wanaume wengine pia madayuthi, umefahamu, ameshaoa mkewe, basi utakuta akishajipiga picha yeye na mkewe amejituma Facebook.
Unashangaa huyu mtu anaishi wapi, huyu yuko nchi gani huyu? Mkewe kaambiwa akae ndani, yeye anamtoa nje Facebook. Halafu yakitokea kutokea yanakuwa mushkila na matatizo. Ala kulli hali, kadhia za kuongea ni nyingi, na hasa zile zinazohusiana na thamani ya mwanamke. Na sisi tumetaja mambo manne tu takriban ambayo yanajulisha kwamba mwanamke ni mwenye thamani katika Uislamu, na tumeweka baadhi ya tanbihati. Mwenyezi Mungu akitujalia tukapata darasa nyingine insha Allah, tutaongelea mambo ambayo ni muhimu kwa mwanamke wa Kiislamu kuyajua, sawa, katika mambo yanayohusiana na imani na yale yanayohusiana na baadhi ya yale ya fiqh, kama time itatutosha. Maana ni muhimu pia haya mambo mwanamke wa Kiislamu akayajua, kwa sababu ndiyo yanaweza akamletea salama katika dini, dunia na akhera. Tunamwomba Allah subhana jalla jalalu tawfiki kwa sote, atuandikie ya kheri, tusamehe makosa yetu, anyanyue daraja zetu katika pepo, tufutie madhambi yetu, na atusamehe sisi na wazazi wetu na wale wote ambao wanatutakia kheri na tunawatakia kheri katika dini, dunia na akhera. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat, tarka almunkarat, hubba as-salihat, rahmata almasakin. Fa idha aradta bi'ibadika fitnatan fakhbidna ilayka ghayru khazaya wala maftunin. Allahumma ati nufusana taqwaha, zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha, laka mamatuha wa mahyaha, wa anta nasiruha ala man adaha. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين إلينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب.